Mei 20 Sauti Sol walitangaza kuvunjika kwa kundi hilo la Sauti Sol na wakasema kwamba kila msanii atabaki kuwa kama solo artist, yani kila msanii atafanya kazi zake peke yake kwa kujitegemea, na wakatuambia kwamba kabla hawajavunja kundi basi wataifanya show ambayo itazunguka katika nchi tofauti tofauti, ambayo ikiwa ni show ya mwisho katika kundi hilo la Sauti Sol. Sasa nadhani kuna haja ya kundi la Sauti Sol, kama ikiwezekana, basi wabadilishe huo uamuzi wao wa kuvunja kundi, wakae pamoja na wasivunjike, kila mmoja kushika njia yake, kwa sababu ya vibe ambalo huwa wanakuwa nalo katika stage. Na wote tunafahamu kwamba Sauti Sol huwa wanafanya mziki wa live band, so watu wengi wanakuwa wanaipata na kufeel ule muziki halisi na kusikia chombo kimoja baada ya kingine, huku wakizisikia sauti kabisa zenyewe za wasanii ambao wanaimba. Na hiyo imekuja baada ya tour ambayo wanaendelea nayo katika tour ambayo waliifanya jana siku ya Ijumaa, na ilikuwa sold out kiukweli, yani wamepata shangwe la kutosha, na vibe hilo limethibitishwa kwenye tour yao ambayo inaendelea huko Marekani, Sauti Sol Madaraka US Tour 2023, na imebaki show moja siku ya Jumapili huko Washington DC. Sasa Mtanzania Peter Ligate ambaye ni promoter wa show za nje, yani kwa maana ya show za Marekani, ambaye pia ndo alisimamia hata show ya mwisho ya Alikiba ambayo aliifanya huko Marekani, na amekuwa akipeleka pia wasanii mbalimbali kwenda kufanya show huko Marekani. Sasa ameitaja hii tour ya Sauti Sol ikiwa kwamba ni miongoni mwa tour ambazo zimewahi kutokea kubwa nchini Marekani, na ameshare picha na caption yake ikasomeka kwamba Fox, Sauti Sol tour has been the most successful USA tour in recent memory hands down, na akawasifia hawa Madaraka Festival na jamaa anaitwa Okelo Javan na wengine wote ambao wamehusika kwenye kuifanya hii show ifanyike huko Marekani. Kwa hiyo Ligate ambaye ni mzoefu sana wa hivi vitu amesema kwamba hiki sio kitu kirahisi. Amesema kwamba I know how difficult tour can be, so when you see folks execute we must recognize and support. Kwa hiyo anasema tour sio kitu rahisi, kwa hiyo ukiona mtu amefanya lazima utambue na umpe pongezi. Kwa hiyo pongezi sana kwa Sauti Sol kwa namna ambavyo wanazidi kuipa heshima Kenya katika tour ya nchini Marekani. So kwa tour hizi, lakini pia show ambazo zinaendelea huko Marekani za Sauti Sol, inawezekana pia mashabiki wakawa chanzo cha kusababisha Sauti Sol wakabadilisha mawazo yao ambao waliyatangaza Mei 20 ya kuvunjika kwa kundi, au inakuwaje? Pengine inawezekana ikaja kuwa hivyo kwa sababu tumezoea kuona artist wengi kusikiliza kile ambacho mashabiki wao wanakitaka na mashabiki wao wanakuwa wana hamu nacho. Kwa hiyo inawezekana tukaja tukapata mabadiliko ya kundi hilo, au iko vipi? Usiache kuifuatilia Bongo Digital TV kwa sababu itakapotokea habari yoyote kuhusiana na Sauti Sol, basi mimi nitaisogeza hapa na utapata kuifahamu. Usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.